Mwaka umepinduka kama ambavyo unajua kwamba mwaka ukipinduka pia unakuwa na mambo yake, lakini mwaka ulivyopinduka kwanza mwaka uliopita uliacha viporo vingi ambavyo vilikuwa havijaisha. Moja ya kiporo ambacho kimevuka mpaka kuingia mwaka 2023 ni kiporo kuhusiana na Feisal Salum almaarufu kama Feitoto. Mmoja kati ya wachezaji ambao wamekuwa mafanikio makubwa sana pale Young Africans. Issue ilikuwa ni mvutano ambao ulitokana na yeye kuvunja mkataba na vitu vingine kama hivyo, lakini ikaenda mpaka kufikia tarehe 6 ambapo ndipo ambapo kulikuwa kesi ilikuwa imeitishwa na Yanga wakimshtaki TFF Feisal Salum, lakini mwisho wa siku ni kwamba siku hiyo waandishi wa habari wamesubiria sana pale TFF kuweza kupata majibu, lakini mwisho wa siku hakuna jibu lililotoka zaidi ya wale wajumbe pamoja na mwenyekiti kukimbia waandishi wa habari bila kutoa taarifa yoyote. Lakini zaidi kitu ambacho kiliendelea mara baada ya kuwauliza itakuwaje, wakasema majibu yatatoka, lakini mwisho wa siku Jumamosi ya tarehe 7 kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji wakatoa taarifa kwa maana press release ambayo ilichapishwa na TFF ambayo ilikuwa inazungumzia kuhusiana na kile ambacho kiliamriwa na kamati hiyo. Lakini nini ambacho kilitokea kuhusiana na Feisal hakuna mtu aliyejua zaidi ya ile waraka au taarifa ambayo alitoa ikisema Feisal ni mchezaji wa Yanga. Na taarifa za ndani kabisa kutoka kwa kwenye kambi ya Feisal inasema kwamba Feisal hayuko tayari kucheza Yanga mpaka dakika hii. Lakini mara baada ya taarifa hiyo kutoka, Feisal akachukua boti akarudi zake Zanzibar, kwa maana hakutaka kujua ufafanuzi wa kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji ambao utafafanuliwa Jumatatu utakuwaje, yeye akaondoka zake. Lakini wakati huo Feisal anaondoka, mchezaji kutoka Zambia, kutoka timu ya Power Dynamos, Kennedy Msonda, naye akawa ni nafasi yake ya kuingia pale Jangwani. Ingawaje kuna ukosoaji mwingi kuhusiana na kiwango cha mchezaji huyu mpaka kuhitajika na Yanga, ingawaje kuna tetesi kwamba pia TP Mazembe pia walikuwa nao wanatamani huduma yake, lakini ukiangalia vigezo vyake kuhusiana, ukianza kutafuta nini ambacho amekifanya, wengi utagundua kwamba hana mwendelezo mzuri kwenye ligi ya Zambia, kwa maana kwenye nafasi ambayo anacheza ya ushambuliaji hana magoli mengi ukiachana na wachezaji wengine ambao walikuwa wanafanya vizuri. Lakini hiyo ni taarifa mojawapo ambayo nitaka nikupe kwamba wakati Feisal anatoka, Msonda anaingia. Sasa wakati tukizungumza hilo, Mudathiri Yahya Abbas yeye akiingia Yanga. Lakini kabla ya hapo tetesi ambazo zilikuwa ni kubwa sana zilikuwa zinamhusu Bobos. Sasa huyu Bobos kaelekea nchini Marekani ambako anaenda kukipiga kwenye timu ambayo inashiriki ligi ya daraja la kwanza nchini Marekani. Kwa hivyo pamoja na tetesi ambazo mwaka 2022 kwa nazungumza sana kuhusiana na Bobos kwamba anatakiwa na Yanga na nini, hizo story sasa tunazifunga rasmi kwamba hiyo taarifa haipo tena kwa sababu kaenda kujiunga kwenye timu nyingine. Kwa taarifa hizo zinafungwa rasmi. Lakini kwa upande wa Azam FC kuna taarifa kuhusiana na ALLY Ahamada. ALLY Ahamada mchezaji wa timu ya taifa ya Komoro kwenye nafasi ya ulinda mlango. Yeye bwana ameletewa golikipa mwingine ambaye anatoka nchini Ghana mara baada ya kuto kufanya vizuri kwenye timu hiyo. Sasa Azam wao wameamua kumleta mchezaji mwingine kwenye nafasi ya ulinzi wa miamba mitatu, na mchezaji huyo anaitwa Abdulhai Idrisu, mmoja kati ya wachezaji ambao inasemekana kwamba ana clean sheets nyingi sana kwenye ligi ya Ghana. Kwa hiyo Azam wamesema sio mbaya kwa sababu wana uhitaji wa mchezaji kwa maana mlinda mlango Wakaona wamsogeze. Kwa hiyo tayari kashatambulishwa na ni Azam. Tunasubiri tu kuona kile ambacho atakuja kukifanya akiwa kwenye milingoti mitatu Azam. Ngaja taarifa nyingine ilikuwa namzungumzia Thomas Ulimwengu. Dirisha bado la usajili bado halijakamilika, kwa hiyo bado tutaendelea kusubiri kama mambo hayo yatafanyikiwa, kwa sababu tunachosubiri pengine ni Yanga kumtangaza tu, lakini duru za humo ndani za Yanga nasema kwamba jamaa kasinya na kamaliza kila kitu, bado tu kutimba na kwenda kutangazwa na vitu vingine kama hivyo. Hayo ndo ambayo nitaka nikwambie kwamba mwaka 2023 yalianza kwa ukubwa wake wa namna yake, lakini kwa Msonda tayari wanadai kwamba kashamalizana na wanajangwani. Lakini Bobosi ndo kama hivyo ambao nimesema yuko USA mpaka dakika hii. Wakati mzee wa Zenji Faisal Salum yeye ndo amerudi kwao Zenji, na inasemekana kwamba hataki tena kuisikia hata kidogo timu ya Yanga, na hii imetokana na jinsi ambavyo mazingira ambayo ameyapitia, kwa maana anaona wenzake ambao pengine wenyewe anakaa benchi na yeye anakipiga kwa mafanikio makubwa, yeye anakula ujira mdogo sana kuliko hao watu ambao yeye anawaona. Kwa hiyo imemjenga na imemuumiza kisaikolojia, na mwisho wa siku inavyosemekana kwamba hataki kusikia tena kucheza Yanga, wamruhusu tu Yanga akatafute malisho mengine. Sasa wakati watu wanaendelea kusubiri nini ambacho kitaenda kuzungumzwa na kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji hapo baadaye kuhusiana na swala nzima la Faisal. Faisal mwenyewe yuko Zenji. Yuko Zenji, lakini taarifa inasema kwamba mambo yamekuwa mazito, yani kuna namna fulani imetumika ili kubalance yale ambayo yamekuwa yakitengenezwa au yakisemwa kutoka kwenye upande wa Yanga kwamba wanaonewa inapofika swala la TFF na vitu vingine kama hivyo. Kwa lakini wakaona kwamba kwa upande wa tukio hili la Faisal linamhusu mtu mmoja dhidi ya kundi kubwa la watu, kwa lazima uangalie maslahi mapana kwa ajili ya hao watu, kwa sababu mwisho wa siku unaweza ukasema yuko huru na ikatokea kitu ambacho kikawa na chuki dhidi ya mamlaka ya soka. Lakini watu wanasema kwamba ukiangalia, wanasema ni mali ya Yanga. Kuna maswali mengi ya kujiuliza. Je, Faisal Salum alikosea kuvunja mkataba? Ndio maswali ambayo watu wataka kujiuliza. Na kama alikosea, alikosea wapi? Na kama hakukosea kuvunja mkataba, kwa nini mseme ni mali ya Yanga? Hayo ni maswali ambayo unaweza ukaanza kujiuliza mapema kwamba ni kwa nini Faisal ni mali ya Yanga wakati kavunja mkataba.